Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya taarifa kubwa ambayo ina trend ndani ya klabu ya soka ya Simba ni kuhusiana na usajili, na tayari Simba Sports Club kupitia kwa kocha mkuu anayefahamika kwa jina la Didier Gomes Da Rosa tayari wameshaanza michakato ya kuzinasa sahihi za wachezaji katika vilabu mbalimbali, kwa sababu ukiangalia kocha Didier Gomes Da Rosa tayari ametoa mapendekezo yake ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Anataka aletewe mabeki wawili, kwa maana kwamba anataka aletewe beki wa katikati mmoja na beki wa pembeni mmoja katika ubavu wa kushoto. Sambamba na hilo, inavyosemekana kwamba mchezaji Charles Manyama tayari ameshamwaga wino katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi akitokea katika klabu ya soka ya Ruvu Shooting. Lakini turudi kwa kile ambacho kimejiri kwa huyo kocha Didier Gomes Da Rosa. Kwa upande wake anataka kiungo mkabaji mmoja ambaye atasaidiana na Tadeo Lwanga Mkude Mzamiru, bila kusahau anataka washambuliaji wawili. Ni moja usajili ambao anautaka kocha Didier Gomes Da Rosa. Sasa turudi kwa kile ambacho kimejiri ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Unavyoambiwa mchezaji anayefahamika kwa jina la Jean Makusu Mundele tayari ameingia kwenye rada za Simba Sports Club, na Simba wanataka kumsajili Jean Makusu Mundele kwa ajili ya kuja kuisaidia safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club. Ukiangalia mchezaji huyu ni mmoja wa wachezaji ambao anatokea katika nchi ya Kongo, lakini alishawahi kuitumikia klabu ya soka ya AS Vita, kwa sababu ukiangalia ni mchezaji ambaye alianza kucheza soka la kulipwa mwaka 2000 na alianza kucheza soka la kulipwa mwaka 2014 katika klabu ya Standard Liège ya kule nchini Ubelgiji. Lakini kwa upande mwingine, baada ya hapo aliweza kuitumikia timu hiyo kwa misimu mitatu, kisha akajiunga na klabu ya AS Vita ya kule nchini Kongo 2015, akaitumikia AS Vita kwa mwaka mmoja, kisha akajiunga na DC Motema Pembe. Baada ya hapo akadumu kwa mwaka mmoja, 2017 akaenda Wadi Degla ya kule nchini Misri, na 2018 akarudi AS Vita, na baada ya hapo AS Vita akatumika kwa miaka miwili, kisha akaondotolewa kwa mkopo kwenda klabu ya soka ya Orlando Pirates. Mpaka sasa tunavyoongea, Jean Makusu alikuwa katika klabu ya soka ya Orlando Pirates, na mabosi wa Orlando Pirates wameweza kuachana na Jean Makusu na wameweza kumwachia kama mchezaji ambaye alikuja kwa mkopo, basi amerudishwa katika klabu ya soka ya AS Vita na mkataba wake na AS Vita umeweza kumalizika, na Simba tayari wameshaonyesha nia ya kumsajili Jean Marc Makusu Mundele, kwa sababu ukiangalia kocha Didier Gomes Da Rosa plani zake ni kupata washambuliaji wawili ambao wataimarisha safu ya ushambuliaji. Ukiangalia safu ya Simba kwa sasa inaongozwa na Chris Kope Mushimba Mugau, inaongozwa na John Bocco na Meddie Kagere Buffalo Striker. Kocha anataka kupata striker ambaye atakuwa na uzoefu zaidi na ligi ya mabingwa barani Afrika, striker ambaye ataweza kuisaidia Simba kushiriki vizuri mashindano hayo, bila kusahau atakuwa na uzoefu mkubwa katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kuna tetesi kwamba zinasema Simba huenda wakaachana na Kagere, kisha nafasi yake akaja kuchukua mchezaji huyu Jean Makusu Mundele ambaye alishawahi kucheza soka la kulipwa katika nchi ya Ubelgiji akiwa ni raia wa Kongo. Ukiangalia kwa upande mwingine, alishawahi kuhusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba katika misimu iliyopita, lakini dili liliweza kufa baada ya klabu ya soka ya Orlando Pirates ya South Africa kuwapiga bao Simba Sports Club. Kwa sasa Simba chini ya mwekezaji Mohamed Dewji tayari wameshaanza mazungumzo ya kuhakikisha kwamba wanamsajili Jean Makusu Mundele. Na kwa upande wa Jean Makusu Mundele, kwa upande wake ameweza kuthibitisha na kusema kwamba klabu ya soka ya Simba na Yanga zote zimetuma maombi ya kutaka kumsajili, lakini kwa upande mwingine yeye ni mchezaji timu ambayo itaonyesha nia zaidi na kutaka huduma yake, basi Jean Makusu ameweza kusema kwamba yuko tayari kwenda kuitumikia na kuipambania, kwa sababu ukiangalia Yanga nao wameweza kuonyesha nia ya kutaka sahihi ya mchezaji huyu. Lakini kwa upande mwingine Jean Makusu Mundele anaonyesha zaidi anapendelea kucheza klabu ya soka ya Simba kwa sababu ni klabu ambayo itashiriki ligi ya mabingwa, hata Yanga nao watashiriki. Lakini kwa upande mwingine anaamini uwepo wa mchezaji Chama, uwepo wa Miquissone, bila kumsahau Larry Kamucha Chabwali utamfanya ashinde mabao mengi na kuonekana bora zaidi katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hebu dondosha maoni yako usajili wa Jean Makusu Mundele ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kama ni mshabiki wa Simba, tuambie kwa upande wako unaunga mkono kwa asilimia ngapi? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.